Steve,
Mm.
za asubuhi.
Sawa, shikamoo.
Marahaba, bado umelala?
Nimeshaamka.
Steve, nataka nikuulize kitu kimoja.
Mm.
Wewe ni mwanangu
Mm.
na kuheshimu
Mm.
na nakupenda.
Sana, najua.
Umenielewa?
Najua sana.
Steve, wewe wa kutokuja kumwangalia Wema.
Mhm.
Watu wote wasifanye hivyo.
Mhm.
Wewe wa kutokuja kumwangalia Wema just to say hi.
Mhm. Maliza mama, na mimi nikwambie.
Tulia, naongea na wewe peaceful bila matatizo.
Mm. Mm.
Sina ugomvi na wewe.
Mm.
Sina cha kusema kwamba nifanye nini.
Mm.
Lakini leo nimelala nikaona kwa nini niwe na hili donge?
Mm.
Mimi huwa sitaki kuwa na donge rohoni kwa mtu ambaye namfahamu fika, kwa mtu ambaye tulikuwa tuna mazoea naye na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nikasema watu wote wanasema Steve alivyokuwa yuko karibu na Wema, Steve wa kutokwenda kumwangalia Wema.
Mm.
Unakumbuka kuna siku Steve mimi nimepiga simu ukapokea asubuhi, mmetoka kwa Wema wewe na Makonda, mmetoka kumchukua Wema, sijui mlikuwa mnaenda wapi, unakumbuka?
Mm. Mm. Nakumbuka kila kitu, ndio maana nakwambia.
Ukaniambia tuko na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, tuko na madam hapa, kuna sehemu tunakwenda. Umenielewa?
Mm.
Hivi kweli Makonda wa kumfanyia Wema vile?
Mm.
Na najua Makonda alikuwa anamtongoza Wema, najua tu. Na Wema aliniambia.
Mm.
Umenielewa?
Najua kila kitu, najua kila kitu.
Na wewe unajua ukiwa Steve.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Makonda nani jeshi lote liko chini yake. Yeye ni mwenyekiti.
Mm.
Ameshindwa kumuita Wema kwamba anauza madawa ya kulevya.
Mm.
Anatumia madawa ya kulevya. Eh?
Mm.
Ameshindwa.
Mm.
Hivi kweli si udhalilishaji wa kijinsia huu?
Mm.
Kazi ngapi za Makonda Wema kazifanya?
Mm.
Kamrushia kazi ngapi kuonekana kwamba yeye mkuu wa mkoa amefanya na tunatakiwa tumsapoti.
Mm.
Wewe ukijua.
Mm. Mm. Mm.
Wewe hilo unalitambua Steve.
Mm. Mm.
Hivi kweli Makonda wa kumfanya Wema hivi? Na wewe Steve ulivyokuwa na uko karibu na Wema, wa kutokuja kumwangalia Wema?
Mm. Mm. Mm.
Imeniuma sana, sikufichi.
Haya, basi subiri sasa, nisikilize na mimi.
Nakusikiliza.
Nisikilize mama Sepetu.
Nakusikiliza.
Mama, mimi Wema sio rafiki yangu. Wema ni ndugu yangu.
Nakubali.
Lakini kinachotokea cha Wema, mwambie afumbe mdomo. Hajui nilichokifanya. Mimi nilivyoambiwa kwamba Wema kawekwa ndani, cha kwanza mimi niliondoka Dar es Salaam. Na nilikwambia mama naondoka Dar es Salaam kwa sababu nilipewa warning kwamba nitakapoonekana Central popote pale, Makonda anajua mimi nguvu yangu, nitawekwa ndani. Kisa nini? Nikauliza Wema na Makonda tatizo liko wapi? Umeshanielewa? Ilitokea kama Wema anavuta unga, kwa nini Makonda asimuite hata nyumbani kwake au sehemu tu, asimwambie bwana 1 2 3, kuliko kumdhalilisha vile? Mimi na Makonda hatuongei kwa ajili ya Wema, it's over. Na nimemwambia na tumeongea kabisa. Hebu jiulize mama Sepetu, umepigiwa simu na Mwigulu, nani katoa namba? Jamani, kweli na ubinadamu. Nimeenda mimi kwa Mwigulu Dodoma nyumbani asubuhi. Nimeenda kwa Mwigulu Dodoma nyumbani asubuhi, akaniambia naomba namba ya mamake Wema. Nikampa Mwigulu, nikamwambia naomba nisaidie mimi Wema hata nielewa. Nimekaa Dodoma na usta wangu nakaa chumba cha 30,000. Nimeenda Dodoma kwa Nape. Nape ananiambia naomba namba ya mama yake Wema. Mimi ndo naenda nyumba hadi nyumba, namwambia naomba msaidie Wema. Nimetoka hapo nimeenda, na kati nimeingia Dodoma kama siku mbili hivi, Mama Samia kaingia, anatoka Dubai amefika Menani, ananiambia, namwambia mama, tatizo ni nini? Akaniambia mnihakikishie mtoto huyu anavuta unga. Nikamwambia nakuapia mama kwa jina la Kristo, Huyu mtoto kama bangi mimi naenda kumwekea ushahidi, nasema anavuta, lakini kama unga sijawahi kumuona. Na Wema mimi nimezunguka naye, unga huwezi kuzunguka nchi nzima hujavuta hata dakika tatu.
Mm.
Mama akanikubalia akasema ngoja Steve upepo upite, ili mradi Wema kapita katoka. Baada ya hapo nitamuita mama yake Wema, umeshanielewa?
Mm.
Nitamuita mama yake Wema na Wema mwenyewe, tukae chini tuongee.
Mm. Mhm.
Umenielewa bwana? Nikamwambia nakuomba, mimi nimekaa Dodoma nimerudi juzi, umeshanielewa, napita kila nyumba, mimi ndo nimemweka yule mtoto wa mama Selina Kombani amuongelee Wema bungeni. Mimi ananipigia Makonda anasema hizo harakati zako Dodoma nazisikia, endelea, tutashindana mimi na wewe. Lakini nilikuwa niko tayari kugombana na mimi nimeweka picha ya Wema kusema Wema, nimejifunza kitu kwako kwenye Instagram na kuombea kwa Mungu, nimejifunza kitu kikubwa. Nimeweka picha ambazo mimi na Wema tuko katika nani kampeni, nikamwambia nimejifunza kitu kwako kikubwa sana, tuliyoyategemea sio haya. Tulikuwa tuna uwezo wa kuitwa pembeni kwamba kuna 1 2 3 4 5, lakini mimi na Po hatuongei, na hatuongei sio kwa sababu Po sio rafiki yangu, hapana, niseme kweli. Na hatuongei sio kwa sababu Po hivi na hivi, hatuongei kwamba ulishindwa kumuita Wema pembeni kumkanya kama ulipata ushahidi, na ushahidi huo upi? Nilichokipata baadaye na kuja kuambiwa kwamba sikiliza Steve, tena kuja kuambiwa na akina Lemutus, Make Lemutus nimemkanya, anamsema vibaya Wema kwenye my Instagram. Akaambia Steve, sikiza Lemutus, nani Petimani alivyokamatwa alipigwa, kupigwa akasema mimi nauzaga unga, nauzaga nyumbani kwa kina Wema, lakini tunaikulaga mimi unga na Wema. Nikamwambia hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Lakini hebu niambie wewe mama, sasa ungekuwa Steve unafanyaje? Nikuulize. Lakini nimetoa mimi hapa nauli yangu, nimejaza mafuta yangu, nimekimbia sehemu husika, mimi ndio nimeenda kuchanganisha. Kuna mtu anaitwa Bulembo, sijui kama alikupigia.
Aje.
Mimi ndio nimempa namba Bulembo, bwana mamake Sepetu huyu hapa. Jamani, naombeni mnisaidie ili mi kwangu ni aibu cha kwanza, lakini pili, kila jamii ya Mtanzania inajua mimi na Wema tulivyo. Mimi ndio nimeenda kuhangaika Dodoma kwa kina Maria Mtopile, kwa wabunge mpaka wa Chadema. Bunge lilisimama kwa siku moja linamzungumzia Wema kwa ajili ya Nyerere. Nahangaika. Nimekaa usiku na Zito na Freeman tunamzungumzia, jamani, huyu dada hawezi fanya hivyo. Lakini kama leo naonekana kwa sababu kuna vitu vinaendelea Wema anavifanya, siwezi kulazimisha urafiki, siwezi kulazimisha undugu. Kama hajui na haoni, basi atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Umeshani, atakuwa ni mtu mwingine wa ajabu kabisa, hajui pati ambayo nimeicheza mimi, haoni. Kwa sababu yule leo ana dola mama, huwezi wewe mwenyewe unajua mume wako aishakuwa mtu serikalini, yule leo ana dola, siwezi mimi kushindana naye, mimi na maneno na nguvu na audience ya watu, yule leo ana dola. Kwani kinachomtokea Manchi ni nini? Si Manchi ana hela
Mm.
eh? Yule ana dola mama, akisema Nyerere naye kama itaweka ndani masaa 24, mama unafanyaje? Nikuulize.
Hata kama ana dola awe na evidence. Mimi nasema awe ndiyo nakubali.
Ndio maana nakuuliza mama, wewe ni mwanasiasa. Ehe. Alafu anatuma bodyguard wake mtu, mimi mama message ninayo, anatuma mtu Nyerere asionekane hapa. Hivi unafanyaje mama? Nikuulize wewe sasa, ndio Steve, beba uhusika wangu.
Sasa commanding hizo ndio sio nzuri.
Ehe, kwa sababu anajua ukaribu mimi na
Umenielewa? Hizo commanding anazozitoa sio nzuri katika maisha.
umeshanielewa. Mimi baada ya kuona hapa nimekwama.
Hawezi kukwambia Nyerere usionekane hapa, we umeua.
Ehe. Mimi baada ya kuona alijua tu kwa vyovyote vile tungeonekana pale.
Umenielewa?
Na mimi nilishatengeneza hadi timu na msiwalaumu hadi hao wasanii. Nawaambieni, tulitengeneza hadi timu yote ile aliyokuwa anasafiri nayo Wema kwenda kumuona Wema, zikashindikana. Katibu wa makamu akanipigia akaniambia, Nyerere tulia hapo hapo, acha wanakutafutia timing, wanaweza akaja hata kukwambia na wewe unauza. Kwani mama waliopelekwa ndani wote pale wanauza unga?
Hawauzi.
Mimi na rafiki yangu ambaye Wema anamjua, nishamtambulisha, anaitwa Baman, ana masantela, tukawekwa ndani siku 4.
Mm.
Umeelewa mama? Anaitwa Baman, kawekwa ndani siku 4.
Mimi
Mama, nilichohangaika Dodoma, kama nimetenda dhambi mnisamehe.
Na naomba ukae na Wema. Nimeshasikia toka jana. Nimesikia anazungumza kwa hivyo hajui kitu nilichokifanya. Amuulize Chiki Mchoma, amuulize Saguda, mpige Mwigulu. Nilienda kwa Mwigulu saa 12, nilikaa naye masaa 2 nazungumza naye. Namwambia kama kweli mamake Wema akitoa ile simu, namwambia poa, alishakwenda kwa Makonda, sebuleni ndani, chumbani ndani, tumekaa tunaongea. Leo kosa liko wapi? Na kama mtoto anavuta unga, kwani usimuite mkaongea? Naongea mimi na Mwigulu, natoa vitu vya ndani. Mwigulu ananiambiaje? Mimi mwenyewe hili jambo limenifreeze, yule mnyelamba mwenzangu limenifreeze Nyerere. Huyu dada akatusaidia kwenye kampeni. Huyu dada alijitoa, huyu dada alikubali kugawanyisha watu wake. Nape kagombana na Makonda kwa sababu ya Wema, kwa sababu ya Nyerere. Mimi ndo naenda kumtia maneno Nape nyumbani kwake. Mimi naongea na Jakaya kwenye simu mama, kwa sababu ya Wema. Ananiambia nimueleze kitu gani kinachoendelea. Siwezi kumlazimisha Wema anielewe, siwezi, kwa sababu namjua kichwa chake.
Sasa hayo unayoongea sasa hivi, ungeniambia mama, naomba tulia, nafanya 1 2 3, mimi ningekuelewa, kwa sababu mimi day one nilikutafuta nikakwambia hivi kweli Makonda anaweza kumweka mwanangu ndani?
Ehe.
Ana evidence.
Ile siku ndo uliniambia na kati ehe.
Yeye chombo anacho.
Unanisikia mama? Nilienda kuonana.
Anaweza akamshika Wema vizuri sana, akawa na exhibit. Sasa ana exhibit cha kumshika Wema, amemweka ndani, ameacha, alikuwa na safari ya kwenda Nairobi kwenye kazi zake, hajaenda.
Nikasemaje? Nilienda kuonana mama.
Ana hivi kweli Wema akiframe kesi atamlipa?